Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion Diamond Platnumz akiwa upande wa kushoto, upande wa kulia amekaa Snop Dogg, mmoja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi kutokea nchini Marekani, na wanafanya mazungumzo mazito wakiwa ndani ya studio za hapo hapo nchini Marekani. Alichokiandika Snop Dogg na alichokiandika Diamond Platnumz, walivyoviongea vyote ndio vitu ambavyo sina budi kukuinform by this time, na of course kazi yangu mimi ni hiyo, lakini kabla sijaupeleka kwenye story kamili, hebu tufanye hivi kwanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kolabo baina ya wasanii nguli wawili wa mziki, msanii kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz, lakini pia msanii kutokea nchini Marekani, mkongwe mwanamuziki ambaye ameshafanya mziki kwa zaidi ya miaka mingi zaidi, namzungumzia Snop Dogg. Sasa hivi tayari hiyo kolabo imeshaanza kuandaliwa. Diamond Platnumz ameshare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram picha ambazo zinawaonesha wakiwa wote wako studio, na ni picha ambazo zinaonesha kwamba tayari maandalizi ya kazi yao yameshafanyika, lakini pia tayari kurekodi kile ambacho wao walikuwa wamekipanga tayari kimeshakamilika. Mimi nilipoiona hii nikasema kwamba sina budi kuweza kushare na mwana Has Billion ili naye pia aweze kuipata nafasi nzuri kabisa kuweza kuona vile ambavyo wao wameweza kuvipanga na waweze pia kutambua. Diamond Platnumz ameshare na sisi picha zipatazo 10 ambazo aliziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini picha main zaidi ambazo nimeziona ni picha zipatazo 8 ambazo zote hizi wameweza kushare na sisi kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, kwanza kabisa ametuandikia ujumbe ambao ilikuwa ni kama funzo kwa wale ambao nao pia wana ndoto za kuja kufika mbali. Amesema hivi: listen, learn from the kings and you will achieve more. Plus Snop Dogg, Swahili Nation, West Coast, Wasafi and WCB for life. Listen, learn from the kings and you will achieve more. At Snop Dogg, Swahili Nation, West Coast, Wasafi and WCB for life. Huu ni ujumbe ambao sasa hivi ameweka ukiwa na dakika chache zilizopita. Mimi nimeupokea nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana Has Billion, na naweza nikasema ni ujumbe ambao kiukweli kabisa umepokea komenti nyingi kuliko kawaida ndani ya muda mfupi, na mpaka sasa hivi unavyonisikia nimepokea komenti zaidi ya 8495 ambazo nimeziona kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram huu wa Diamond Platnumz, ambao umeambatana na hizi picha ambazo yeye ameweza kuziposti. Na miongoni mwa comment ambayo imejitokeza ni comment ya Salam SK ambaye ameweza kuja hapa na kuweza kutania kama ambavyo tumeweza kuona matani mengine ambayo yameweza kuachiwa pia na wadau, especially wale wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakimponda sana Diamond Platnumz. Salam SK ameandika hivi: ushamba huo bwana, Snop Dogg mwenyewe kashazeeka. Akachia na emoji za kucheka kuashiria kwamba wale ambao wanasema kwamba hauna uwezo wa kufanya na wasanii nguli wapya, unafanya na watu ambao wameshapitwa na wakati, ndio hivyo tena. Diamond Platnumz akiwa kwenye hiyo picha, nimeiona comment ya Rayvanny imejitokeza ikasema Lion himself. Nimewaona Warner Music wale ambao wametoa zaidi ya bilioni 11.5 wamekuja hapa na akasema Kings na kuachia emoji za kofia. Uncle Shamta amesema killer himself. Nimeipata comment ya Mose Iyobo amesema Lion anyway worldwide. Wamekuja hapa na kumpongeza Diamond Platnumz, lakini pia Jinako Walawala amekuwa mstari wa mbele pia kuweza kumpongeza kwa kila ambacho amekifanya, na akasema hivi, tunatubu baba.
Hiyo sasa imezidi, tunatubu mzee. Nimeiona Tisa Goma amekuja hapa kaachia alama ya bwana ni mishale tu, lakini pia watu wengi sana wamejitokeza na kuweza kuachia vile ambavyo na wao pia wameonyesha ni kwa namna gani ambavyo na wao wanapenda ama wamependa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Comment zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba I say hatuwezi kuzisoma zote, lakini nikwambie tu kwamba kwenye hii picha ambayo Diamond Platnumz ameweza kushare pamoja na sisi, amemtagi mtu mmoja tu, na bado najiuliza maswali, kwa nini amemtagi huyo? Hajamtagi hata Snop Dogg kwenye picha. Snop Dogg amemtagi kwenye sehemu ya caption. Amemtagi mrembo Esma Platnumz ambaye tunafahamu ni dada wa Diamond Platnumz, japo sio tumbo moja, na ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanayafikia pia yale ambayo wao wamekuwa nayo. Nina imani ya kwamba vyote hivi ambavyo amevifanya ni kwa sababu zake za msingi kabisa. Maybe inawezekana, maybe kwa sababu Diamond Platnumz nguo ambayo ameivaa ni nguo ya kitenge ambayo inaonekana pia ameweza kusafirisha na kupeleka jina la kitenge mpaka nchini Marekani. Kwa hiyo inawezekana kabisa, tunafahamu ya kwamba Esma Platnumz amekuwa ni muuzaji mzuri wa vitenge, na kwa hiki ambacho amekifanya kwa upande wa Diamond Platnumz kumtag Esma, kuna possibility kabisa ni kwa sababu Esma Platnumz ni muuzaji wa vitenge, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye huenda hata hii nguo ambayo Diamond Platnumz ameitupia ni nguo ambayo Esma Platnumz alikuwa amemtengenezea. Nimeweza pia kuzichambua hizi picha kwa makini. Nianze na picha kwanza, wewe utakuwa unaziona zote kwa pamoja sababu nimezijoin. Picha kwanza inaonyesha Diamond Platnumz akiwa anaangaliana na Snop Dogg, lakini pia akiwa anasikiliza. Inaonekana kuna vitu ambavyo Snop Dogg alikuwa anavizungumza na kwa upande wa Diamond Platnumz akawa anasikiliza. Na kuna picha ambayo ilipigwa kwa mbele, inaonekana pia Snop Dogg alikuwa anajaribu kuelekeza kitu na Diamond Platnumz alikuwa ameconcentrate kuweza kusikiliza aone kama anaweza akapata kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Snop Dogg. Na picha nyingine baadaye walionekana wakiwa na furaha iliyopitiliza, so it means kwamba kuna possibility kubwa sana ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa na conversation moja tamu sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye hii picha ambayo mimi nimeweza kuiona. Na picha zingine, kuna picha ambayo inamuonyesha Babu Tale akiwa amesimama kwenye kiti cha nyuma cha Diamond Platnumz wakati wanaangalia kwenye kompyuta ambayo Snop Dogg yeye ndo alikuwa ameishikilia pale. So there is something going on right here. Lakini pia wote wanashangaa kitu hivi kwenye picha ya sita, ambapo naamini kwamba kuna jambo ambalo kwenye hiki kilikuwa kinaendelea. Lakini pia kuna picha ambayo inamuonyesha Babu Tale, Diamond Platnumz, lakini pia Snop Dogg na watu wengine pia all the way kutokea nchini Marekani, wakati picha nyingine pia akiwa wana hug mtu mmoja baada ya mwingine, kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo mambo yalikuwa ni mazuri. Tutegemee mambo mengine mazito kuendelea kujitokeza. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuwa naendelea kukuwekea karibu kila habari ambayo nitakuwa nimeipokea kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Snop Dogg. Hebu tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninajua fika mwana Has_Billion utakuwa tayari umesha subscribe na kuwa sehemu ya Has_Billion. Nikwambie pia kwamba mimi kazi yangu kwa sababu ni kukusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, lakini update za Snop Dogg pamoja na Diamond Platnumz zitakuwa ni update ambazo hazitakuja kukupita hata siku moja. Cha kufanya tu wewe kwa upande wako ni kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili habari zote hizo ziwe zinakufikia mara punde mimi ninapokuwa nimezipokea. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kuipokea pia update nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na Snop Dogg.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.